Watazamaji wa KTV TZ Online, mambo ya murji ama asali ya kwida ni balaa. Visa mikasa ikiendelea, huu ni ukatili wa hali ya juu. Bwana mmoja mkazi wa Mwera Kigorofani wilaya Magharibi A Unguja amemgeuza mkewe ngoma ya msewe kwa kumpiga na mwiko na nondo usiku wa kuamkia leo. Kwa masikitiko, mume akaingiza kipande kimoja cha mwiko huo katika tupu ya mbele ya mkewe, yaani sehemu za siri. Kwa mujibu wa mke, mumewe amekuwa na kawaida kumpiga na kumtoa nje kisha kufunga mlango nyakati za usiku. Mara nyingi anakuwa amepata murji, lakini juzi kuamkia jana alifurutu ada, kwani dhahiri alionekana kutaka kumua kabisa mke huyo baada ya kumdunda mkewe kama anampiga nyang'au aliyekula kitoweo cha sikukuu ya Eid ama Christmas.
Ilikuwa ni jana asubuhi saa 12 ambapo mume wangu alianza haya matukio siku za nyuma. Nilipokuwa mimi nimelala ndani usiku wa kuamkia jana, akanisukuma kutoka chumbani kama kawaida yake, sitaki nikuone, nenda kalale ukumbini. Nikaja nikalala hapa kwenye kiambaza cha ukumbi. Alipokuja tena akanisukuma akaniambia sitaki kukuona, nenda kalale nje. Akaniweka hapa, nikalala hapa. Akanitoa tena, sitaki kukuona, nenda nje. Mimi nikawa nimekaa hapo nje, akabana mlango kwa nje kwenye mida ya saa 6. Sababu alikuwa amekwishatumia sana, nikafikiri labda ni kawaida yake atanifungia alafu baadaye atakuja atafungua. Sababu hii tabia hajaanza leo, nilikuwa nikishtaki lakini wanafanya mara kwa mara.
Yaani ni tabia za kawaida tu kufungiana nje, toka nje nafunga mlango na lala, saa 9 saa 10 na kufungulia unaingia.
Ana kawaida hiyo. Anakuja akishatumia ulevi, ana kawaida hiyo. Anaweza akafanya leo akakaa wiki moja mbili, akishasema anaacha. Anaweza akafanya tena, lakini kwa muda wa mwezi huu vimezidi. Mimi nikatoka nikaenda kutafuta kwa mwenzangu kupumzika. Nilipopumzika nikaja saa 12 asubuhi, nikafungua mlango nikaingia. Nilipoingia nikakutana naye hapa, akanyanyuka, nimemkuta amekaa anavuta sigara.
Kwa hiyo mlango uliukuta wazi.
Nilisukuma ukafunguka. Nikaingia, nilipoingia nikamkuta kwenye korido hiyo hapa. Akaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia umesahau kama una kawaida ya kunifungia. Nimekufungia nililewa, nimefungua mlango, nimekutizama mbona upo? Nikamwambia kila siku utakuwa unafanya matendo haya mpaka lini? Wakati hapa kuna matukio mbalimbali ambapo mimi akija kunikuta itakuwa ni tatizo. Wewe ulikwenda wapi? Nikamwambia kulala kwa rafiki yangu. Akasema hamna. Wewe ni mhuni. Unafanya masuala ya kihuni. Mimi nikafikiri masiara. Mlango uko wazi, watu walionisindikiza wengine wanapita njia, wengine wanachota maji, kila mtu na shughuli yake mbalimbali. Akachukua mwiko, kaanza kunipiga. Amenipiga.
Piga mwiko.
Mwiko wa kichwani kanipiga, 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 akachukua nondo. Kwa kuna stuli alikuwa amekaa hapo akivuta sigara.
Kwa vitu vyenyewe ni hivi mama unavyovizungumzia.
Ndio, huu mwiko ndio ulikuwa umeunganika hivi. Ulikuwa umeunganika hivi. Sasa alivyokuwa akinipiga nao kichwani ndio ulivunjika ukabaki hivi. Akawa ametupa chini, amechukua hii. Sasa hii wakati anakimbiza watu akaiweka chini. Akachukua hii, alipokuja kunifuata akanisukuma nikadondoka, akanichomeka naye huko sehemu za siri.
Katika hili sasa jamii imejipanga kwa ajili ya kukusaidia. Ungepata nafasi ya kuomba chochote kama msaada kwako, ungeomba nini haswa?
Mimi kama mimi kwa kweli imeniuma sana. Mimi kwa mimi mwenyewe binafsi naomba sheria ichukue mkondo wake, tabia kama hizi zisiendelee. Kwa sababu kitendo kama hicho mimi sikutegemea kama itanikuta kitu kama hichi.
Ungwana ni ndani ya nyumba hii ambapo mwanadada kadhi imemkumba. Licha tu ya kupokea kichapo kutoka kwa mwandani wake, amekuwa akikumbana na kadhia nyingi nyingi kwa baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivimiliki ikiwemo TV. Ukiangalia hii inchi 52, muungwana tayari alishaivunja vunja yote, haifai hivi tunavyozungumza.
Baadhi ya viongozi wa shehia akiwemo naibu sheha, balozi, katibu wa sheha maeneo ya Mwera wamefungukia mkasa huu ambao umejitokeza katika eneo lao.
Mimi asubuhi tumeamka ndo akaja huyu mkubwa. Alipokuja nyumbani pale akasema balozi yuko wapi? Nimekuja kwa balozi, mimi hali yangu ndo hii, nimeumia, nimeumizwa. Nikaambia sasa hivi yuko msikitini, hajarudi bado msikitini.
Ameumizwa nini haswa labda ukimwangalia?
Alikuwa kaumia sehemu zake kwa sababu alikuwa karoa damu sehemu zake hizi za chini hizi za ndo zote zimeroa damu. Kwa hiyo mimi pale nikamwambia yuko msikitini, basi subiri uitiwe. Ndo akarudi yeye mwenyewe akaja mbele huku akaanguka. Kuanguka pale, mimi nikaona ndo nilivyomwona kaanguka, nikasema yule mtu labda keshaumia sana, hawezi hata kwenda. Nikatoka mbio nikaenda nyumbani nikachukua nguo nikamfunika.
Alianguka katika mazingira gani? Anatembea tu kawaida na kuanguka?
Alianguka hivi akalala pale chini. Mimi nilihisi ile damu labda nani hii atakuwa hawezi tena kwenda. Ndo nikaenda nikachukua nguo nikamfunika. Ndo baadaye nikatoka nikaja kwa balozi Mzee Audi.
Jana saa 12 nikaamushwa pale na mama balozi Bimau, Mzaudi amka njoo huku.
Kuna tatizo. Mimi nimeamka kufika pale kamkuta huyu binti kalala chini pale. Sasa naingia tu akakaa. Nikamuuliza yaliyomsihi, ndio akaniambia. Baadaye akamwambia wewe nenda polisi.
Inasemekana pia huyu bwana kwa sasa amekuwa ni mtu hatari, hata namna ya maisha anavyoishi pale. Na kwa mujibu wa mama husika ambaye tukio hili limemkumba, anadai ati kuna mahali mpaka huyu bwana amebomoa tofali, kwa hiyo anaingia mithili ya mwizi kwenye eneo hilo la nyumba. Sijajua hili litakuwa ni la kitisho kwa namna gani, na wewe kama kiongozi kwenye eneo hili unalizungumziaje hilo?
Hii ni hatari, maana huyu si binadamu, amekuwa kama mtu mwitu. Kwa sababu ni hatari kwanza kuharibu mali ya watu. Yaani anazidi kujiongezea makosa. Hasa mimi nilishauri huyu mtu ni hatari, achukuliwe haraka sana.
Mume huyo ambaye wakati KTV TZ Online ikifika katika eneo la tukio alitimua mbio mfano wa swala paa na kutokomea kusikojulikana. Kamera yetu ilishindwa kumnasa, unaweza kusema alikuwa mwanga. Usikose kufuatilia kadhia hii katika sehemu ya pili kutoka kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi. Watazamaji wa KTV TZ Online, ili muweze kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.